Tukisonga mbele katika taarifa zetu, dunia inaposherehekea siku ya wanahuntha, baadhi yao wanaelezea jinsi wamekuwa na wakati mgumu kujieleza na vile vile kuishi na jinsi moja. NTV imezungumza na Gloria Ruhunga ambaye kwa miaka mingi aliishi kama msichana, lakini kwa miaka michache iliyopita alianza kuishi kama mwanamume. Dan Kauna na taarifa hii.
Gloria Ruhunga ni mwanahuntha wa miaka 28 ambaye ameishi miaka 20 kama mwanamke na hata kusomea kwenye shule za wasichana. Hata hivyo, kwa miaka 8 iliyopita Gloria ameishi kama mwanamume.
My mother used to take me to traditional healers, preachers, churches, different churches. Pastors have prayed on me, believing that this condition of mine, intersex, will one day change.
Anaeleza vile akiwa shuleni, suala rahisi kama kuoga lilikuwa jinamizi kwake kwa hofu ya kubaguliwa na wanafunzi wenzake.
It's either I wake up very early in the morning before my fellow students so that I can take a bath. And I used to go to the last bathroom where there is no light. And I used to go with my uniform, skirt, and everything, oil, body oil. I dress from the bathroom.
Katika sensa ya mwaka wa 2019 waliosajiliwa kama wanahuntha ni watu 1524. Hii ilikuwa sensa ya kwanza kutambua huntha kama jinsia licha ya kuwa hali ya kibiolojia.
It's just about awareness. If people come out to be counted, because there have been a little bit of confusion when you talk of LGBTQI. I has been put at the corner. But now the government realizes, you know Kaluma's bill, eh?
Hatima yao katika siku za usoni itategemea sana kama bunge itakubali kupitisha mswada uliowasilishwa kwa niaba ya wanahuntha. Dan Kauna, NTV.
Kujitolea kwa upande wote ule.